Naam, ukiingiza mpini kwenye kinu cha mwanamke mwenye mionekano hii mitano, kuwa makini na pumbu zako. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke kama atakuwa na muonekano au mionekano ya aina hii tano, ni vizuri zaidi kujua kwamba hakikisha unakuwa makini katika pumbu zako, kwa sababu ni mwanamke ambaye anaweza akabinya pumbu zako pale utakapokuwa umemkwaza. Mwonekano wa kwanza, mwanamke aliyevaa vikuku miguu yote, kuwa makini sana, ukimzingua atabinya pumbu zako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye amevaa vikuku katika miguu yake yote ni rahisi, au ukimzingua ni rahisi kubinya pumbu zako. Na pia namba mbili au mwonekano wa pili, mwanamke aliyechora tatuu karibu na kitumbua, huyu kuwa makini naye, ukimzingua anaweza kung'ata pumbu zako. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya muonekano ambao unatakiwa kuwa makini na pumbu zako. Na pia namba tatu, mwanamke aliyechora tatuu kwenye kiuno karibu na makalio, hususan ndege yoyote, ndugu yangu, kuwa makini kabisa na pumbu zako. Na pia muonekano mwingine, mwanamke aliyechora tatuu yenye nyota nyota nyingi kwenye shingo yake, huyu kuwa makini naye, ukimzingua anaweza kukuchoma na bisibisi katika pumbu zako. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini kabisa, anaweza kabinya pumbu zako mwanamke wa aina hii. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini ili uweze kuepuka kubonyezwa au kubinywa pumbu zako kwa mwanamke ambaye ana muonekano huu. Nyongeza nyingine, mwanamke aliyejichubua na kuwa mwekundu baada ya kuwa mweupe na mdomo wake umekaa kama unataka kukusuta, hawa kuwa makini nao, ukijichanganya utampigia magoti kimbembeleza asiendelee kubinya pumbu zako. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke ambaye ana muonekano wa aina hii au mionekano ya aina hii ambayo nimeweza kuitaja, hakikisha unakuwa makini kabisa kabisa na wao wakati unapokuwa unapiga, endapo kama umeamua kufanya nao mapenzi. 70% ya wanawake wenye mionekano ya aina hii ni kwamba wanakuwa wameshakuanguliwa na wanaume wengi kiasi kwamba hawana hata lepe la aibu. Ukitaka kuelewa ninachozungumza, sikiliza hata maongezi yao kuhusu wanaume juu ya swala la kufanya mapenzi. Mimi mwanaume kabla ya kufanya kitu lazima anipe hela yangu, na kama akijifanya mjuaji na binya pumbu zake mpaka anipe hela. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote ambaye ana muonekano wa aina hii, fahamu kabisa kwamba ni mwanamke ambaye anaweza akakubinya pumbu zako. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na video za stori za mapenzi. Unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736 ili uweze kupata mafunzo yote.